Ni sikukuu yao, siku ya wananchi, wamependeza na uzi wao wa Da Young Africans ama Young Africans kama ambavyo anataka aitwe Engineer Hersi Said, na unaona watu kabisa wanaingia uwanjani, na katika hadhi ya mzunguko unaweza kuingia ukiwa na t-shirt yako ama jezi yako ya Yanga. Hicho ndicho kitakufanya ukaenjoy soka, hicho ndicho kitachokufanya ukashuhudie mchezo wa kiume utawakutanisha Young Africans dhidi ya Ahmed Ama kutoka Kumasi nchini Ghana. Hii ni Choice Sports na mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator. Ila leo tunaye mjukuu wa Majuto, huwezi kumfahamu kwa sababu kaja na pigo tofauti kidogo, lakini pia tunaye Scorpion, nusu wa mtoe macho. Tuanzie hapo Scorpion, ahadi zako zitakuponza.
Nashukuru serikali ya Jamhuri, nashukuru serikali ya nyumbani kwetu imenitetea, watu wamejaa nyumbani kwangu wataka wanitoe macho. Serikali imeingilia na kweli washabiki wa Simba wamejaa nyumbani kwetu, ni Milala Mbagala. Ila hii mechi walioshinda Wydad, wamekutana na Wydad mbovu. Wydad ilikuwa mbovu, Wydad imecheza na Biashara. Mechi ya kirafiki, mechi ilikuwa ionekani. Biashara kamfunga Wydad goli 3, ina maana kwamba Wydad ni mbovu. Biashara ya hapa iliyoshuka ligi ndio imemfunga Wydad, ilikuwa mechi ya ukurafiki hapa chini. Kwa kifupi nimeweka hadi kwa kujua Wydad ni kubwa ya zamani, nimeshindwa. Kwa kifupi Simba ni bado ni ya kawaida. Kwa kifupi bado nitazidi kuweka hadi na nitazidi kuweka hadi na utakuwa ukweli, na Simba itazidi kufungwa na Simba itazidi kufungwa. Na hii mechi akienda kucheza na ASEC Simba atafungwa. Akicheza na ASEC Simba anafungwa. Ndugu mwandishi wa habari, Simba hataenda kokote, hata robo afiki. Yaani hapa ndo mwisho wake. Timu zote atabomolewa.
Sasa hivi sitaki uweke ahadi kwa sababu watu wanaosongo na wewe nusula chupu chupu wakutoe macho jana.
Mwenyezi Mungu kaninusuru. Na wangenitoa macho mimi ningeona na nini, mke wangu ningemwona nini? Mnisamee bana. Hiyo hadi, lakini sio hiyo hadi ndio iweka, labda ndo Simba amekuwa wazuri. Simba hatakuwa tena mzuri, atazidi kuwa hivyo hivyo. Kampiga Wydad mbovu. Leo ni bure. Kiingilio ni jezi. JSM mtu mmoja anafurahisha nyoyo za watu milioni 40. JSM baba tunamshukuru, azidi kupendeza, Mungu ampe maisha na takwimu iliyotoka. Bill Gates duniani ni wa kwanza kwa hela. JSM ni wa pili, ndio takwimu uliotoka duniani. Sasa hana shida na viera hela hivi vya mipira.
Sasa mbona watu wanasema kama hii ya jezi imewauma zaidi kwa sababu jezi uwe nayo inakuhitaji 30,000, inakuhitaji 40,000, inakuhitaji 45,000 mpaka ukamate uzi wa Yanga. Kwa hiyo mzunguko unakubali kuingia kwa 30,000.
Huo ni utaratibu wa Yanga aliopenda, kwa kuwa viongozi wa Yanga au JSM hawatafuti pesa kusema labda wanatafuta hela kuhusu timu. Wao wanataka wafurahishe nyoyo za watu na wao wafurahi. Kwa hiyo wameamua kutufurahisha, wanataka waone uwanja wote ni jezi. Hawajasema labda mshabiki wa Simba usiingie. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, nunueni jezi ya Yanga uvae, hata ukisema mimi ni Simba watakuruhusu. Hawana shida, shida yao uvae nini? Jezi. Ndio maana hapa Ahmed Ally asubuhi alikuwa amepiga foleni, kavaa jezi ya Yanga, kaingia ndani yumo mle anaangalia pira, amevaa jezi ya Yanga kutimisha utaratibu wa nani? Wa GSM. Hii ndio Yanga, Yanga kubwa, Yanga inafurahisha watu. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal, Manchester. Ukiongelea Simba unaongelea Kandondo Cup ya mitaani, timu ambayo ina jina kubwa lakini kwa sasa hivi ifanyi vizuri. Timu mbovu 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 na itawaua washabiki wa Simba, Simba itawaua. Bora mkamie Yanga ambao kuna kina JSM engineer. Ndio maana nasema akili moja ya engineer ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Simba imeisha. Simba mpaka haijachukua ubingwa ndani, labda Maizumu afikishe miaka 70 ndio Simba atachukua ubingwa ndani. Hawanyang'anyi ubingwa miaka yote. Mimi ndo Baba Rabiat, hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga. Hey.
Na unapoongea hivyo jua kwamba Saua yupo, aliyofunga goli la penalty kule Kumasi nchini Ghana, leo yupo na anasema ameamka fiti. Bakari Nondo Mwamnyeto ni kama anajua shughuli yake yule mwamba, ana rasi fulani hivi.
Unavyoongelea ukuta wa Yanga, unavyoongelea ukuta wa Yanga, ongelea ukuta wa simenti, ukuta ambao hatoki mtu, ukuta hata radi ikipiga inazuiliwa.
Ukuta wa Yeriko
Unavyomwongelea Captain Nondo Mwamnyeto mwenye futi ndefu anakimbia, uwezi kufananisha na tomboi moja ambaye anaitwa Enonga. Tomboi moja anaitwa Enonga, akitaka kubeki mpaka alale kidogo. Huo ukuta wa Simba kamsajilia Kagera Mtibwa, sio mimi da Yanga Africa. Ukuta sasa alikuwepo nkamla 5. Sasa ukuta gani unapigwa 5? 5. Timu gani? Timu gani? Timu gani?
Sikiliza.
Nimekupiga chuma 5. 5 5 5 5 5. Mzee Kuna 5.
Ukizingatia wewe ni kama dhaifu kwenye kundi lako kwa sababu una pointi 2. Ambacho unatakiwa kukifanya leo ni kudhihirisha udhaifu wako kwamba wewe ni bora. Je, unaweza kudhihirisha kutokana na wachezaji ulionao?
Ya, ukisikia paredi mtu anasema nyuma yake kwa kwanza na kuwa mwisho, mwisho anakuwa wa kwanza. Yanga nina mechi 2 ugenini. Huyu hapa anakufa anatuachia pointi 3, Mwarabu anatuachia pointi 3, naenda kwa Raha na Suluhu. Klabu bingwa naingia kwenye robo. Wana Yanga na hakikisheni huo ni ukweli. Tunaingia robo, tunaenda mpaka nusu na kombe naweza nikalichukua nikalileta hapa kwa Mkapa au Jangwani, tunabeba.
Wapinzani wako wanasema kwamba kama ilivyokuchukua miaka 25 kwenda hatua ya makundi, na hivyo hivyo itakuchukua miaka 25 mpaka kufuzu robo finali. Haujui kucheza mishindano hii, michuano hii ya kikubwa. Wapinzani wako sio mimi.
Hawa wapinzani ya nyuma ya sahau yale ya nyuma. Sisi Yanga tumeanzia tulipomsajili Nabi ndo tumeanzia hapo. Yale ya nyuma tushayaacha, sisi tunaja yajayo. Simba kinachowapa moyo ni rekodi ya nyuma ya kuwa, na uchepe si wanafanya fanya nini, lakini Yanga ya sasa hivi ni bora kuliko timu zote Afrika. Ndio maana wazungu walikuwa hawana ubaguzi wa rangi. Kingekuja kikosi cha Real Madrid au Arsenal kingekuja hapa kingekufa, lakini kwa ubaguzi wa rangi hawataki. Lakini Yanga hata Arsenal anafungwa. Ndio maana nasemaje, kiongozi ambaye yuko Yanga, engineer, yeye ndo anosajili. Mungu kampa upeo, akiangalia mchezaji anajua hii namba inaenda kufanya kazi. Wewe angalia Aucho namba ngapi ile kati, angalia Aziz Ki, wote kawasajili wewe.
Itaje namba ngapi?
Lakini Mo wachezaji na wasajili wote ni wazee. Mimi nimemwacha Mwali, yeye kambeba Saido mzee.
Namba Aucho namba ngapi?
Haya, subiri subiri,
Namba Aucho namba ngapi?
Anakuuliza Aucho namba ngapi?
anapiga kati, subiri kati pale.
Aucho namba ngapi? Aucho namba ngapi?
Tulia, mimi nitaongea basi.
Aucho namba ngapi?
Tulia, nitaongea. Haya, angalia wachezaji wa Yanga wote vidoko vitoto. Aziz Ki ana miaka 17. Aucho ana miaka 13. Diarra ana miaka 21. Yule watoto, lakini wa Simba wanaanzia 40 na kuendelea. Miquissone ana kilo 400.
Onana umemuona jana, mtoto kabisa yule. Cristiano wa Bongo kadhihirisha ubora wake.
Huyo Onana kama kawa mzuri. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Onana paralyze hata mguu kabisa, yani aparalyze kabisa, aparalyze.
Dua yako.
Adui muombe njaa, naomba kwa Mwenyezi Mungu anisikilize. Onana aparalyze mguu kama kawa mzuri, lakini kama anacheza na Wydad Club, mimi hawezi kunifunga na hata ifikisha Simba popote. Wasimtegemee Onana kwamba atawafikisha popote. Onana ataishia kwenye ligi. Yanga ndio.
Baadhi ya mashabiki wenzako wa Yanga jana kwamba wanasumbua kushindwa michuano ya barani Afrika.
Hayo ni matamshi yake, anaona yeye. Lakini sisi washabiki tunatazama mechi, ndio tunaoangalia mechi. Yanga ya nyuma Mungu akupenda. Lakini Yanga sasa hivi Mungu kashaipenda kuliko timu zote Afrika. Timu ya kwanza moja kwa moja mpaka finali shirikishi. Simba alipigwa na Orlando kipindi cha nyuma kama unakumbuka. Sasa wewe unataka Yanga tuiondolee nini? Yanga tuifanyie nini? Yanga yenyewe ndio inayotufanyia sisi washabiki, tutaifanyia nini? Tukate kadi, twende kwenye vyama, tuikuze timu. Timu ya Yanga sasa hivi imekuwa kubwa Afrika sasa hivi ni ya tatu. Akitoka Ahly, akikuja Wydad, kwenda kuja Yanga Afrika. Ndio timu ya tatu Afrika.
Tumezoea kukuona unaweka ahadi, japo jana inataka iligeukie kuwaje, leo unaweka ahadi.
Ndio. Naweka ahadi.
Serikali ingilie isi.
Isingilie.
Ana alitaka kuue lakini shukuru serikali.
Ndio, ndio. Ndio, naishukuru serikali ya mtaani. Naweka ahadi. Leo Wydad, leo huyu hapa akinifunga huyu, Emediama akinifunga. Emediama akinifunga leo. Washabiki wa Simba wataponiona Tanzania nzima wakunje ngumi kama Arnold Schwarzenegger atakupiga jambazi. Wakipiga hivi, wanipige ngumi moja moja, kila mshabiki wa Simba ataponiona, wakunimwagia maji animwagie, wakunitemea mata nitemee, na wasipofanya hivyo wananiogopa. Hii mechi naishinda.
Mashabiki wa wewe umesema mashabiki wa Simba tu, tutakapokuona tukupige ngumi moja, yani sio ngumi za mashavu, ngumi za
Ngumi itoke kama ngumi.
Sasa ipo hivi, mimi nataka uweke ahadi kwa mashabiki wote wa Simba pamoja na wa Yanga, kwa sababu leo inacheza Yanga na jana tulicheza sisi. Wewe kama mshabiki wa Yanga tunaomba uzungumze kwamba mashabiki wote wa Yanga mtakaponiona na wa Simba.
Mimi nishamaliza ahadi. Nishasema washabiki wa Simba hakika hii mechi naishinda.
Sasa serikali ni kama unaitia mkosi vile, kwa sababu serikali unasema isiingilie, lakini serikali haiwezi kuacha wewe unaingilia.
Mimi na uhakika nashinda. Naongea hivyo kwa kujiamini. Mimi na kikosi na nini na ukuta. Naongea kwa kujiamini. Sasa kama wewe una milioni 1 unaenda baa kuagiza bia, kuagiza nini, utaanza kuogopa mimi nitalipa nini?